Nguvu kiwiliwili, kwa sababu mtu mwenye aliyopata matatizo ya sukari anakuwa very weak, yani anadhoofu, na kila siku zikenda anadhoofu. Yale madonge yenyewe pia anazidi kumuumiza vile vile, ndio anaambiwa hapana budi, ndio kula ya nini, na mwisho anafeli, na akishafeli tena anaambiwa atumie insulin, masindano, masindano naye akishafeli tena ndio basi kwisha. Nini faida ya vitu hivi? Waladhalati, na ile misuli inaimarisha ile misuli, inaitia nguvu misuli ya uume. Wayashfi quruha, na vile vile hii inapoichanganya faida yake inaponyesha majeraha ya sukari, vidonda, quruha sukari kama mtu anavyo inaviponyesha, na vile vile waghairi na mengineyo naiponyesha hii, na vile vile inakuwa ni kinga kupata ile vidonda, na kama vitapatikana vitapona kwa haraka. Na si hivyo tu, wayuwallidu hayawanati almanawia, ukichanganya auraqu mralhi, yani mronge na uwatu kama tulivyoelekeza, inazalisha spam kwa wingi. Kwa wale waliokuwa hawana spam kwa wingi watumie spam, watumie, inazalisha spam kwa wingi, spam hai. Leo hospitali kubwa utaambiwa kula chakula cha nini cha bahari, kula kome, utaambiwa kula mapweza, kula nini. Na ukimkuta mwingine tu mtu wa hela anakwambia zipo dawa dozi milioni 1, lakini unaweza ukanunua robo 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 laki mbili unusu. Vile sasa tumia hii moa hayawati. Na kingine wayuhariku shahwatan, na inatikisa matamanio. Na ukishakuwa na matamanio ya kutosha, ina maana utakuwa na nguvu ya kufanya jambo la tendo la ndoa, kwamba kibofu chako kile cha maji ya uzazi kinazalisha ipasavyo, inazalisha ile. Wayukawinu almanii, na inaitia nguvu na kuyatengeneza vizuri manii. Manii inakuwa fresh, na wale spamu wale mapofu wagonjwa. Halafu faida nyingine hiyo, ukichanganya dawa hiyo, yualiju aluqma, inatibu mambo ya utasa. Kwa mwanamume ugumba, kwa mwanamke utasa, inatibu biidhnillahi, inatibu. Na utumiaji ni huo tulioelekeza, inatibu utasa, inatibu ugumba. Ugumba ni kwa mwanamume, kisikia mwanamume yule mgumba, kwa mwanamke tasa. Sasa wayusakhinu alfarja, nguvu kiwiliwili, kwa sababu mtu mwenye aliyopata matatizo ya sukari anakuwa very weak, yani anadhoofu, na kila siku zikenda anadhoofu. Yale madonge yenyewe pia anazidi kumuumiza vile vile, ndio anaambiwa hapana budi, ndio kula ya nini, na mwisho anafeli, na akishafeli tena anaambiwa atumie insulin, masindano, masindano naye akishafeli tena ndio basi kwisha. Nini faida ya vitu hivi? Waladhalati, na ile misuli inaimarisha ile misuli, inaitia nguvu misuli ya uume. Wayashfi quruha, na vile vile hii inapoichanganya faida yake inaponyesha majeraha ya sukari, vidonda, quruha sukari kama mtu anavyo inaviponyesha, na vile vile waghairi na mengineyo naiponyesha ile, na vile vile inakuwa ni kinga kupata ile vidonda, na kama vitapatikana vitapona kwa haraka. Na si hivyo tu, wayuwallidu hayawanati almanawia, ukichanganya auraqu mralhi, yani mronge na uwatu kama tulivyoelekeza, inazalisha spam kwa wingi. Kwa wale waliokuwa hawana spam kwa wingi watumie spam, watumie, inazalisha spam kwa wingi, spam hai. Leo hospitali kubwa utaambiwa kula chakula cha nini cha bahari, kula kome, utaambiwa kula mapweza, kula nini. Na ukimkuta mwingine tu mtu wa hela anakwambia zipo dawa dozi milioni 1, lakini unaweza ukanunua robo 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 laki mbili unusu. Vile sasa tumia hii moa hayawati. Na kingine wayuhariku shahwatan, na inatikisa matamanio. Na ukishakuwa na matamanio ya kutosha, ina maana utakuwa na nguvu ya kufanya jambo la tendo la ndoa, kwamba kibofu chako kile cha maji ya uzazi kinazalisha ipasavyo, inazalisha ile. Wayukawinu almanii, na inaitia nguvu na kuyatengeneza vizuri manii. Manii inakuwa fresh, na wale spamu wale mapofu Wagonjwa. Halafu faida nyingine hiyo, ukichanganya dawa hiyo, yualiju aluqma, inatibu mambo ya utasa kwa mwanamume ugumba, kwa mwanamke utasa, inatibu biidhnillahi, inatibu na utumiaji ni huo tulioelekeza, inatibu utasa, inatibu ugumba. Ugumba ni kwa mwanamume, kisikia mwanamume yule mgumba, kwa mwanamke tasa. Sasa wayusakhinu alfarja,